Fuata.
Kwa jina naitwa Haruni John Mlaguli, kabila yangu ni Mkikuyu. Babu yangu alikuja mwaka 1992 baada ya uhuru wa Tanzania, na ndio mwanzilishi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Mpanda. Lakini nimekuwa nikisumbuliwa na maafisa usalama na hivyo kukosa haki ya kumiliki kiwanja changu, na hivyo kila nikienda ardhi wananisukumia niende kwa watendaji, na watendaji nao wanasema leta namba ya NIDA, na namba ya NIDA sina. Lakini hata hivyo ninachokipalata wanasema hakitoshi. Kwa hiyo eneo langu linaonekana kama vile nimezulumiwa, na nimeletewa barua za kisheria niondoke katika eneo hilo ninaloishi, kwa sababu mpango mji ulinikuta hapa.
Ni eneo gani? Ni eneo gani?
Ni Kasimba Misengeleni.
Afisa ardhi, unalifahamu hili jambo? Anasema mlimkuta.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu bwana kama alivyojitambulisha ni Mkikuyu, sio Mtanzania. Kwa mujibu wa sheria za ardhi ya Tanzania, ardhi inamilikiwa na Watanzania. Kwa hiyo kigezo kimojawapo hicho ndo kimemtoa.
Hebu tuambie, yeye sio raia?
Babu yangu alipewa uraia na CCM. Alikuwa raia kabisa na alikuwa mwanachama na alikuwa na kadi ya chama. Alitoka Kenya. Walikuja Wakikuyu wengi sana hapa, wakina Mzee Mwangi. Mmoja wapo Mzee Mwangi ana guest hapo, anamiliki guest. Bahati mbaya ameshafariki. Na Wakikuyu baadhi nimeona wako hapo, wanaweza kaja wakatoa ushahidi. Kwa hivyo sasa haki yangu ya kumiliki ardhi imekuwa ni shida. Kila nikienda huku wananisukuma, nikienda huku wananiambia. Jana nimeenda kwa mtendaji ananiambia nenda polisi. Nikasema mimi siendi polisi kwa sababu nina document za nyumba na ardhi.
Wewe ni raia?
Mimi ni raia kwa sababu ni mzaliwa, ni raia wa kuzaliwa. Nimezaliwa hapa na nimezaliwa Kasimba na watu wote wananifahamu. Wewe ni mzaliwa, mimi ni raia mzaliwa. Ila cheti cha uraia sina. Ndio maana nimekuja utoe maamuzi kama ni ya kunisafirisha, kuniondoa nchini hapa, niko tayari kuondoka. Kwa sababu mimi ni raia mzaliwa.
Wewe ni raia?
Ni raia mzaliwa.
Una kitambulisho cha taifa?
Kitambulisho cha taifa sijakipata, nimeshaenda kujiandikisha lakini sikipati. Nimejiandikisha karibu mara mbili ofisi ya kata Ilembo. Leo nataka nipate uamuzi wa kuondoka.
Aya, nimekupata. Ninyi mkoa huu, mkoa wa Katavi na mikoa jirani, tuna mambo ya kihistoria yanayohusiana na masuala ya uraia. Lakini naomba kwa sababu nilishakuwa waziri wa mambo ya ndani nifafanue mambo machache tu. Moja, nisikilize vizuri ndugu yangu, jina unaitwa nani?
Haruni John Mlaguli, lakini babu yangu naitwa Haruni John.
Nisikilize. Haruni John, nisikilize vizuri. Kwa Tanzania ni tofauti na Kenya, ni tofauti na Marekani, ni tofauti na baadhi ya nchi kadhaa ambazo mtoto akizaliwa katika ardhi ya nchi hiyo husika automatically anakuwa raia. Lakini kwa Tanzania, kwa mujibu wa sheria zetu za uraia, kwa mujibu wa sheria zetu za uraia za Tanzania, mtu hawi raia kwa kuzaliwa katika ardhi ya Tanzania. Nawapa mfano mmoja mdogo. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Waziri hapa angekuwa balozi wa Tanzania nchini, taja jina lolote tu au tutaje rafiki zetu, angekuwa balozi wa Tanzania nchini Burundi, Alafu watoto wake wakazaliwa huko kwenye hiyo ardhi, pamoja na kwamba yeye ni raia wa Tanzania na yuko ubalozini, wale watoto wakizaliwa nje ya hapa, wakirudi lazima wakifikisha miaka 18 lazima wale kiapo kwamba wanaurithi uraia wa baba yao. Na yeyote pia akizaliwa ndani ya ardhi ya Tanzania, kama baba na mama sio raia, anatakiwa akifikisha miaka 18 auombe, aape kupewa uraia wa Tanzania. Sasa tuna watu wengi ambao wengine walikuja baada ya uhuru, wapo wengine kwa mazingira tofauti tofauti, wengine wakati wazazi wao walipokuja hapa kama wakimbizi, watoto wale wakazaliwa kabla ya wazazi wao kuwa wameshapata uraia. Yaani wazazi wao walikuja kuishi hapa kama wakimbizi, baadaye wazazi wao wakapewa uraia, wakawa Watanzania. Lakini wakati wanawazaa watoto wao, kama walikuwa bado hawajapewa ule uraia, wale watoto wao hawawi raia mpaka na wao wauombe uraia. Kwa hiyo wapo watoto ambao wanakuwa hawana nchi nyingine, nchi yao ni Tanzania, ila wao sio Watanzania. Kwa hiyo hayo mambo nadhani wenzetu wanaohusika na wote wenye mambo ya aina hiyo wanatakiwa wafanyie, hayo mambo yanatakiwa yafanyiwe kazi. Sasa jambo lako tumelipokea kwa sababu sheria huwa haitakiwi ipindishwe kwa maelekezo. Sheria haipindishwi kwa maelekezo. Kwa hiyo hilo jambo lake huyu na tuwakabidhi wenzetu wanaohusika ili tupate ushauri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utapata ushauri ili tuweze kushauriana. Lakini nimelipokea kwa tutapata ushauri kwanza kwa kupata hizo rekodi. Jamani, si tumeelewana? Nimejaribu kufafanua kidogo tu, si tumeelewana elewana? Ya.